Yes, uhali gani mwanamichezo? Leo ndio ile siku ambayo wapenzi, wanachama, mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa walikuwa wakiisubiria kwa hamu kurejea katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe wanayo historia, msimu uliopita waliondoshwa katika hatua ya awali ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika Al Hilal, na wakaangukia kombe la shirikisho, lakini pia bahati njema ikanyooka, wakacheza hadi fainali ya kombe la shirikisho, bahati ilikuwa ya kwao, wakawa mshindi wa pili. Sasa leo wanakwenda kuanza ile hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kuanza kulisaka tena hatua ya group stage ya CAF Champions League, robo finali, nusu finali na hatimaye finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kutokana na ubora ambao wamejiandaa. Si wengine ni Young Africa, na hiki ndiyo orodha kamili ambayo itashuka katika uwanja wa Azam Complex kwa ajili ya kuwavaa ASAS kutoka Djibouti ambao watacheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Young Africa. ASAS wenyewe walisema wachezaji wao baadhi ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa, lakini watapambana kuhakikisha wanapata ushindi mbele ya Young Africa ambao wana hasira kali na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kama ifuatavyo, hii ndio orodha ambayo kocha Miguel GAMONDI ameshuka nayo katika dimba la Azam Complex kuhakikisha wanawapa burudani ya kutosha mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa. Magolikipa ni Metacha Boniface Mnata, Djigui Diarra na Abtwalib Msheli. Mabeki ambao watakuwepo kwenye kikosi cha Young Africa leo dhidi ya ASAS Djibouti ni Bakari Nondo Mwamnyeto, Captain Dickson Job, Gift Freddy, lakini pia yupo Ibrahim Baka Abdullah, Nickson Kibabage, Yao Kouassi Attohoula, Joyce Lomalisa Mutambala. Viungo yupo Jonas Gerard Mkude, Mudathir Yahya Abbas, Joshua Pacome, Khalid Aucho, daktari wa mpira huyu, Salum Abubakar Sure Boy, Stephen Ki Aziz na Zawad Mauya. Na katika safu ya ushambuliaji yupo Kennedy Msonda, Hafiz Konkon, Clement Mzize na Jezi Ducapel Moloko, Faridi Musa, Maxi Mpia Nzengeli. Hao ndio ambao watashuka katika uwanja wa Azam Complex leo majira ya saa 11 kuhakikisha wanakwenda kuanza vyema hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kuhakikisha wanaopata ushindi wa kwanza ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kushinda michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika ama kufikia yale malengo ambayo wamejiwekea wao kama Dar es Salaam Young Africa, kwa maana Ally Kamwe, afisa habari wa Young Africa, aliweka wazi kwamba wao malengo yao makubwa ni kufika katika hatua ya makundi. Nini maoni yako mwana michezo? Asante na bye bye.